Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada kuu ya asubuhi ya leo ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na Pastor Myamba, ikiwa ni siku ya Ijumaa. Tunaenda mbele za Bwana kwa shukran. Tutasoma katika kitabu cha Luka 17, tuanze ule mstari wa 11. Biblia inasema, ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya, na alipoingia katika kijiji kimoja alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu mwana Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona alirudi huku akimtukuza Mungu, huku akimtukuza Mungu, huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Imani yako imekuokoa. Tunaona haya ni maandiko ambayo yanaeleza kwa habari ya wale wakoma 10 ambao walikuwa wameenda kuomba msaada wa uponyaji kwa Yesu na Yesu akawaponya. Lakini walipokuwa wakielekea kutimiza yale maelekezo, wakaanza kuona udhihirisho wa uponyaji wao. Mmoja akaamua kugeuka, akarudi, akaenda kwa Bwana, akagalagala, akamtukuza Mungu, akamwambia Mungu asante. Halafu Yesu akauliza, akasema, je, walioponywa na kutakaswa sio wale 10 wote? Lakini anauliza, wako wapi kenda? Wapo wapi wale 10, wale 9 waliobakia? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Bwana utukufu? Hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu? Lakini leo tunamuona kabisa Mungu ametenda ndani ya maisha yetu. Je, hakuna aliyerudi kumpa Bwana utukufu? Tupo tutakaorudi kumpa Bwana utukufu. Lakini Yesu akawa anawauliza wale 9. Ajenda hapa ilikuwa sio ya yule mmoja aliyerudi kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Ajenda ilikuwa juu ya wale 9 ambao hawajarudi. Ajenda haikuwa juu ya kutakasika. Ajenda ilikuwa ni juu ya wale ambao hawakuona umuhimu wa kurudi kumpa Bwana utukufu. Anasema, je, katika wale 9 hakuna hata mtu mmoja ambaye angeweza kuwashawishi wenzie kwamba jamani, tuungane na huyu mmoja, twendeni tukampe Bwana utukufu? Wakaamua kuendelea na safari zao. Mimi sijui hata kama walienda kujionyesha. Nadhani walivyoona wamepona, kila mtu anaenda kukimbia kumuonyesha mke wake kwamba mikono imerudi. Mwingine anakimbia kumuonyesha mjomba wake kwamba mikono imerudi. Sidhani kama walienda, kwa sababu Biblia haijaeleza zaidi sana nini kilitokea, lakini haya ni mawazo yangu tu, kwa sababu kama walishindwa kurudi kumshukuru aliyeponya, sidhani kama hata kujionyesha walienda kujionyesha. Kwa sababu Biblia inasema walipokuwa wakienda uponyaji wao ukaingia. Ndipo ambapo mmoja akachukua uamuzi wa kurudi kwenye chanzo cha uponyaji wake. Halafu Yesu akasema, enenda zako, imani yako imekuponya. Yaani kuna namna ambapo kama waliponywa wote, haimaanishi kwamba kuna imani nyingine iliyomponya yule mmoja aliyerudi kushukuru. Hapana, anamaanisha ya kwamba wale kenda walipoteza miujiza yao, ila yeye imani yake imemponya. Ndiyo maana yake. Kwa tunaona kabisa ya kwamba swala la kurudi kumpa Bwana utukufu ni jambo muhimu sana kwa ajili ya kulinda muujiza wako, lakini ndio mapenzi ya Mungu.
Kwa sababu Mungu anasema shukuruni kwa kila jambo, kwa maana hayo ndo mapenzi yangu kwenu. Kwa hiyo tunapoenda kumshukuru Bwana, hatuendi tu kwa ajili ya kwenda kumpa Mungu tukufu, bali tunaenda pamoja na kuyatimiza mapenzi ya Mungu kwa watu wake. Ni kusudi la Bwana kwamba tunapotendewa turudi kwa kumshukuru Bwana. Tunamwambia Mungu asante. Kama si uwepo wako uliokuwa pamoja nami wiki nzima hii, kama sio wewe uliyenisaidia, kama wewe sio ulioniponya. Wengi tumepita katika bonde la uvuli wa mauti na tumemuona Bwana. Hatutakaa kimya, tutaenda mbele za Bwana kwa shukrani. Lakini pia tunapoenda mbele za Mungu kwa shukrani, tunaongeza miujiza mingine kufunguka. Na yule ambaye hajatendewa jambo ambalo alikuwa akilitarajia, unapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, unafungua milango katika ulimwengu wa roho. Kwa shukrani imebeba mambo mengi sana. Na ndio maana Biblia inaeleza kwa habari ya umuhimu wa kushukuru. Biblia inaeleza kwa habari ya nguvu iliyopo kwenye kushukuru. Lakini Biblia imeeleza yanatokea mambo gani mtu anapoenda mbele za Bwana kwa shukrani. Anapoenda mbele za Bwana kwa shukrani, tunaona Yesu alijihudhurisha mbele za Bwana kwa shukrani, na upako wa ongezeko ukatokea, akalisha makutano yaliyokuwa mengi sana kwa idadi iliyokuwa kubwa sana, kwa sababu wanaume tu walikuwa 5,000. Hapo upate picha wanawake na watoto ambao hawakuhesabiwa, na ndio wanaojitokeza sana kwenye mikusanyiko ya kiroho. Sasa unajiuliza aliwalisha watu wangapi? Inaweza ikawa hata watu 100,000 kwa ratio ya wanaume na wanawake kwenye kwa wanaume 5,000, ujue kwa wanawake yawezekana wakawa ni 100,000. Kwa hiyo tunaona maombi ya shukrani yalileta ongezeko lisilo la kawaida. Lakini pia tunaona Biblia inaeleza kwa kusisitiza sana. Anasema hivi katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 50. Anasema hivi sura ya 50 mstari ule wa 14. Anasema mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako. Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza. Sadaka ya shukrani inafungua milango siku ya mateso. Mimi sijui, yamkini hata hivi ninavyoongea kuna mateso unapitia. Basi ukweli ni kwamba sadaka yako ya shukrani ina nguvu sana ya kuyaondoa mateso yaliyo ndani yako. Kama iliweza kuondoa mauti kwa Lazaro, Yesu akaenda akamshukuru Bwana, akamwambia Mungu asante, halafu Lazaro akafufuka. Angalia, Mungu alikuwa ameachilia upako wa kufufua. Yesu alikuwa anajua anahitaji upako wa kufufua, na alijua huo upako ataupata kwa shukrani. Na ndivyo ilivyo ndani yako siku ya leo. Kuna upako wa kufufua vilivyokufa ndani ya maisha yako. Kuna upako wa kufufua vilivyokufa katika afya yako. Unapoenda mbele za Bwana na sadaka ya shukrani na vinywa vya shukrani, kuna nguvu ya ufufuo kwenye kila kona ya maisha yako. Utamwona Bwana kwenye amani ya moyo wako. Utamwona Mungu akiondoa hofu ndani yako. Utaona Bwana akikupa kibali. Utamwona Bwana akiyafungua yote yaliyofungwa ndani yako. Sadaka ya shukrani, maombi ya shukrani, mifungo ya shukrani imejaa ufunuo mkubwa sana ambao si wote wanaoweza kufunuliwa hayo mpaka upate neema. Na ukipata neema kufunuliwa, nguvu iliyokaa kwenye shukrani, huwezi kaa kimya, huwezi kaa kimya. Nilishawahi waombea wengi sana wakapoteza miujiza yao, lakini ukiuliza vyanzo vya kupoteza miujiza yao ni shukrani. Hawakwenda mbele za Bwana kwa shukrani. Mtu ametendewa anaenda mbele za Bwana, haendi hata mbele za Bwana. Lakini wapo wengine wanaenda mbele za Bwana, lakini wanaenda mikono mitupu. Biblia inasema hivi, usijihudhurishe mbele za Bwana mikono mitupu. Lakini unapoenda kwa maombi ya shukrani, ile sadaka ya shukrani ina nguvu ya kuthibitisha maneno ya kinywa chako. Ile sadaka ya shukrani ina nguvu ya kufungua milango katika maisha yako. Ile sadaka ya shukrani ni kielelezo cha uponyaji wako. Mtu anaweza akawa anapitia hali ngumu sana, yamkini hata unapitia. Tuende mbele za Bwana tukiwa tumezishika sadaka zetu za shukrani, vinywa vyetu vikimwambia Bwana asante. Ni mapenzi ya Mungu kwa watu wake, Na utamuona Mungu akifungua milango. Nataka twende mbele za Bwana, wewe unayenisikia, twende mbele za Bwana tumshukuru Mungu kwa dakika moja, alafu tutaziachilia sadaka zetu za shukrani, alafu tutamuona Mungu kila anaenda kukitenda. Twende mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Tunakushukuru e Bwana, uliyetulinda na kutukinga na adui, na uliyetulinda na kuziondoa silaha za adui, uliyetuondolea uharibifu na mauti katikati yetu. Umetupa tumaini jipya na furaha mpya ndani ya maisha yetu. Baba, ninaomba shukrani hii e Bwana ifufue vilivyokufa kwa mtoto wako anayenisikia wakati huu. Roho Bwana, ibada hii ya shukrani itupe kibali machoni pako Bwana, itupe kibali machoni pa watu, itupe kibali kwa watu tunaofanya nao kazi, kwa watu tunaofanya nao biashara, kwa majirani zetu, kwa ndugu zetu, itupe kibali e Bwana. Zaidi ya yote tupate neema na rehema, milango ikafunguliwe, kukawe na ongezeko lisilo la kawaida kupitia sadaka hizi za shukrani na maombi haya ya shukrani. Baba, tunakuja tukikushukuru we Mungu wa kweli. Umetenda mambo ya ajabu mno e Mungu wangu, umetenda mambo makubwa, hata mtoto wako anayenisikia anayashuhudia mambo makubwa na ya ajabu uliyoyatenda. We Mungu umeachilia uponyaji kwetu, we Mungu umeachilia amani kwetu. Tunayo sababu ya kuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Umezitengua hila za shetani, umeondoa ratiba za giza, umezibatilisha ratiba zote, umetupa neema, umetusamehe na kutuosha dhambi zetu. Hukuruhusu hati za mashtaka zipige kelele kwenye maisha yetu, ulizifuta hati za mashtaka kwa rehema na neema zako Mungu wetu. Ndio maana tunakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Kama Bwana ungehesabu maovu, ni nani angesimama? Ikiwa Bwana ungehesabu maovu yetu, ni nani angesimama? Umejawa rehema na neema, mkono wako ni wa ajabu, matendo yako ni makuu. Asante Roho Bwana kwa huruma zako, asante Roho Bwana kwa nguvu zako, asante Roho Bwana kwa upendo wako kwetu. Tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu, maana unastahili, unastahili kuinuliwa, unastahili kuabudiwa. Matendo yako ni makubwa kwetu. Pokea sifa na heshima na utukufu kwa ajili ya afya zetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Jehova kwa ajili ya amani yetu. Pokea sifa, heshima na utukufu Yahwe kwa ajili ya ulinzi ulioachilia kwetu. Asante kwa uponyaji wako, asante kwa upendo wako. Pokea sifa, heshima na utukufu katika jina la Yesu. Baba, asante kwa maana ile kazi njema uliyoianzisha ndani yetu unaenda kuikamilisha kwa sadaka za shukrani. Enda e Bwana, kamilisha kila kitu ulichokianzisha ndani yetu, adui asipate nafasi. Sadaka za shukrani ziondoe Myebusi na Mkanaani, ziondoe Mgirgashi na Mhiti, ziondoe Mhivi na Myebusi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba rehema zako zidhihirike na sadaka za shukrani zimuondoe mharibifu alaye maisha yetu, zimuondoe hofu katika maisha yetu, ziondoe mateso katika ndoa zetu, ziondoe uharibifu katika uchumba wetu katika jina la Yesu. Neema na rehema ziwe nyingi sana Baba. Asante kwa mkono wako, sifa na heshima ni zako Jehova. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Basi utashika sadaka yako ya shukrani na utaiachilia hiyo sadaka kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, ama namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.